Kenyatta, Gachagua atakuwa waziri mkuu kama Mudavadi. Uhuru Kenyatta atakubali yeye awe waziri mkuu, na Uhuru Kenyatta anataka waziri mkuu. Hiyo ingine ya pili, Kalonzo Musyoka, Wakenya wamesema ndiye atakuwa preso. Matiang'i atakuwa deputy. Alafu tukirudi pande hii ingine, Martha Karua yeye mwenyewe maybe atakuwa speaker wa National Assembly. Pande hii ingine Wamalwa Kijana atakuwa speaker wa Senate. Alafu tukirudi pande hii ingine, Muturi mwenyewe atakuwa Attorney General. Mimi nimemaliza.
Mimi wacha kidogo nisawazishe mada, maana naona nikana kwamba hatujapata vizuri. Ni kwamba pale kwa gazeti kumeandikwa 16,000, si ndivyo kweli? 900, nafikiri kitu kama hiyo. 16,000 ndo serikali itafandi watoto wa shule. Wametoa 22,000 mpaka 16. Si ndivyo imeandikwa pale? Nafikiri ndivyo ambavyo tunaelewana. Twende hii ya pili. Ni kwamba hiyo tutafili vipi? Kwamba tumetolewa katika 22,000 mpaka 16. Wazazi ndio watabidi wafanye nini? Waongeze pale. Kama wazazi, kama wewe ni mzazi, utafili vipi na hii serikali ambayo tuko nayo? Ya pili, hawa jamaa ni kana kwamba walijipanga kwamba Kalonzo rais, Matiang'i naibu wa rais. Hapo kuna mzungumkuti kwamba huenda wakabadilisha baada ya kuingia, kwamba Uhuru anataka waziri mkuu, si namna hiyo? Gachagua pia anataka waziri mkuu. Je, atamwachia Uhuru Muigai Kenyatta? Sijui kama tunaelewana. Hawa watu wawili, kwa sababu akimwachia mwenzake ni kana kwamba yeye ndiye ambaye ana control Mlima Kenya. Akiwa waziri mkuu, yeye ndiye ambaye atakuwa sasa ana benefit katika ile Mlima Kenya, katika hiyo region. So, je, hawa viongozi wawili watakubali kwamba mwingine awe baba, mwingine awe chini, kulingana na venye siasa venye wanazipiga kule kwao? Nafikiri hiyo ndio mada, si ndio hivyo? Haya, njoo mheshimiwa.
Okay, asanteni sana. Mnajua mnababaisha hii maneno iende huku, iende huku, na mambo ni yale yale. Hamjambo mheshimiwa. Mimi ningesema hivi. Na mnafikiria sasa si wakati wa kampeni. Ile tu kabisa tukiongea ukweli. Hakuna kampeni yoyote na sasa hivi tufanyiwe kazi na manifesto ambayo iliwekwa na Raila Amolo Odinga ambaye aliangushwa vile na wasema wengine, na Ruto ambaye amefaulu ndio rais. Ndio tutaka tufanyiwe kazi. Si mambo na kampeni za hizi. Lakini nimeshangaa Kenya sisi tumeingia kwenye box haraka. Tunaanza kampeni, unasikia wengine wameanza tangaza nini viti hapa. Hiyo ni kiti inapangwa ya 2027. Na huku wanalia Ruto hajafanya kitu. Sasa mnapanga kiti na mjafanyia kitu ya kazi gani sasa? Naona vile mko mnachanganya Wakenya. Msichanganye Wakenya. Mnaumiza Wakenya kupanga foleni kila siku, piga kura. Na ajenda yote ambayo mnapelekea hakuna. Haya, tumeletewa tu Gen Z. Hapo imetajwa Gen Z hapo, umesikia Gen Z hata moja imetajwa hapa? Wametaja kuhusu wazee. Haya, niambie ma Gen Z wako wapi? Ndio mimi naambia tunakorogwa sisi hapa. Hao wapangiana kiti hapa, Uhuru atakuwa waziri mkuu, si Gachagua atakuwa nani, si Kalonzo atakuwa nani? Hao wote ni wazee. Na Ruto pia ni mzee. Kwa hivyo wacheni mzee aendelee ambaye ni Ruto na ako pale. Kwa sababu siona kama mmepangia Gen Z kitu. Gen Z hamjapangia chochote, mnapanga vitu yenu, wa vijana wenyewe waende wakufe pale, hata fidia hakuna. Sijaona Uhuru Kenyatta akitoa hata pole kwa podium. Sijasikia mimi kama kuna nimesikia labda kwa njia ambayo sikuelewa sijui. Lakini kusema poleni Gen Z hata ambao walifiliwa ama chukueni 50 hii ama 50,000 hakuna, sijasikia. Gachagua vile vile sijasikia. Yaani viongozi wote wakereketwa sijasikia hata pole kwa Gen Z. Isipokuwa Raila Amolo Odinga peke yake. Wacha hata pole, ametoa mpaka na pesa. Ametoa milioni yake moja akapatia ile mwanabloga moja leo ilifariki pale. Sasa kwa wewe kwa akili yako unasema labda mpatie jamaa yake. Sasa tu pia tupatie jamaa yako, mbona kupatie jamaa yako? Kwa hivyo ndugu yangu, ile kitu iko, wacheni siasa ina hii. Hii siasa ni mbaya. Kama tu watoto wa watu wakuja wauawe, hiyo vijana mimi ningewaambia jamaa tulieni. Kama mna kura, kujeni kura yenu badala ya kuingia barabarani, mtauawa bure na hao majamaa tu. Hao jamaa ni kama ambaye wanatoa makafara, kwa sababu kwa nini leo mtu anapeleka wazee ambayo vijana wamekufa, badala angechukua nafasi tatu ama nne, iwapelekee tena Mheshimiwa Ruto, chukua wazee wenzangu wa zamani wanafanya kazi. Alafu wa vijana Gen Z, endeni muandamane mdai haki yenu. Hiyo inaingia akilini hiyo? Haingii akilini. Leo Ruto amesema enough is enough, nimenyamaza ya kutosha. Sasa wale wahuni wote, hakutaja mtu, wale wahuni wote ambao wanasumbua serikali, ambao wanaiba mali ya watu, pigwa mguu risasi, ukienda hospitali, ukienda kotini.
Alafu wale tena kutaja mtu anasema wale ambao wamewatuma wale tutawakujia. Hajataja jina ya mtu. Kitu nilishangaza mimi ndio nikajua mfano, nikajua wale mvichwa na nani Gen Z ndio nimejua kupitia hapo. Kwa sababu niliona Mheshimiwa Gachagua amekuja amesema, amemjibu Ruto pale pale. Maana Ruto alisema hiyo mbinu ilikuwa ni kupindua serikali tena, majaribio ya kupindua serikali, na ndio akasema hatakubali. Lakini Gachagua maajabu ni kwamba amekuja akajibu hiyo maswali, hajaitwa akajibu, anaongea yeye kama yeye ndio Gen Z, kama yeye ndio kichwa. Tulishangaa sana, ambapo kama ni kuongea Mheshimiwa ambaye Kalonzo tunajua sasa ndio kinara wa Azimio, ndio alikuwa anafaa kuongea, hakuna mtu angemlaumu sababu yeye ndio opposition leader. Lakini tuangalia mtu, sikumuona Kalonzo, sikumuona Matiang'i. Naona Gachagua anakuja kujibu hiyo swali. Inamaanisha yeye ndio anajua kinaendelea basi. Kwani wewe kuja ambia Ruto, wewe Ruto hatutaki kupindua serikali yako. Haya, unajibu kama nani sasa? Hatutaki kupindua serikali yako, wewe tulia, relax, 2027 one term. Kesho yake huyo Amerika. Sasa kama si mchochezi ni nini ndugu yangu? Na nini anatafuta? Hii serikali hiyo ni uchochezi, na ni kwa sababu tu ya kitu moja mimi naambia jamaa, hakuna fujo nyingine inapigwa hii Kenya. Kitu inapigwa kwa Kenya ni mambo na power. Power inatoka mahali ambayo imekaa miaka nyingi, ikitaka kuelekezwa mahali pengine ndio shida yote inatokezea. Hiyo ndio shida. Hakuna kitu nyingine. Wao sidanganywe na ushuru. Yaani ushuru inatolewa kwa miaka yote inatolewa. Sasa kama imezidishwa tu hiyo ushuru, ni ile ilikuwa ukilipa zaidi unaongezewa zaidi. Lakini nilikuwa nataka kujua Kenani atapiga nduru na shajua. Hata Kenya ameshajua. Kwa nini wewe mtu una pesa unapiga nduru? Ule mtu ana pesa apige nduru. Na Wakenya wote wanatoa ushuru. Mtu anatoa ushuru wa chini akienda kurenew license, akienda kulipa kununua mkate, akienda kununua, anatoa ushuru, ni mtu wa chini. Na anatoa kila siku zaidi ya wewe mtu mmoja. Alafu wewe una mabilioni kwa account, ndio unalia sasa na hiyo ushuru. So unaona hiyo ni kitu hujazoea. Ndio maana Ruto alisema house levy na ushuru, hapo ndio ilianza ukorofi. Ni kumaanisha kuna watu wamezoea katafunua nchi ni yao, magodfathers ni yao, sababu ya serikali. Wacha Wakenya wote wapate amani ya uongozi, maana waliteseka wote. Hii Mombasa tunaishi hapa leo. Kuna bwana anaitwa Mekatilili, na nyinyi mnajua alipigania pia wakati huo. Historia tunajua ndugu yangu, hata kujaribu kuepa, hata toa hizo vitabu uenda kachome, iko kwa akili za watu wanajua, bila hata kusema ati usifuatilie historia. Kwa hivyo ndugu zanguni, mimi ningeomba hivi. Huyu Ruto sijai kuona kama ni malaika, ni ndugu zetu, yani nchi ya raia wa nchi ya kawaida kama raia wengine wa Kenya. Ameingia pale na amefight kama wale wengine tu. Hakuletwa leo akaingia, hata yeye amekampenia, amekampaign ako pale. Na alipokuwa na Uhuru Kenyatta sijasikia akisema watu wangu wa Rift Valley tuko wengi, watu wangu wa Rift Valley tuna numbers, watu wangu wa Rift Valley tuko hivi, tuliwahi ongeza kwa wakati wa Moi, lazima turudi. Hajasema mambo kama hayo, kama ile ya Gachagua. Gachagua ndio angekaa leo, mimi naambia leo Gachagua angekuwa kwa serikali hii ya Ruto, hata tungepungua kwa mabunge yote. Hakungekuwa na fujo yoyote, mambo ingeendelea vizuri. Ndio mkajua ni mambo ya power. Ile kitu alianza ma shares na kusema watu wangu, watu wangu. Na wewe angalia, wewe ni Mkenya, wanatuomba Wakenya wote tuje tumtoe Ruto. Leo wanasema title deed ni yao. Sasa wewe jiulize tu kabisa. Wewe mpangaji, lakini mwenye nyumba, yeye nyumba ni yake, wewe mpangaji na wewe ni Mkenya mwenzake. Hiyo mdomo ndio sisi tunakataa. Huyo mtu wa mlima kata miaka 100, hatuna shida na watu wa mlima, wala hatuna shida na jina ya ukabila. Tuna shida na tabia ya watu fulani. Hiyo tabia ndio watu fulani wachache ndio wako nayo. Wanataka hii Kenya iendelee namna hiyo, na itaendelea hivyo. Watu kama kijana wako amesoma na mwingine amesoma, so wacha vijana wapate kiti kama mnataka vijana wapate. Tokeni wote wazee mtoke kwa kiti basi. Tokeni wote wa vijana waanze foundation kuanzia chini, itakuwa pia sawa. Lakini wacha wazee wengine hapa, alafu vijana wanatumia hiyo, siwezi kubali. Hata sioni kama inaingia akilini. Kama ni wazee, vijana kaeni na vijana na wazee mpige kazi. Maana muhimu ni kutenda kazi, sio mambo na ukabila. Weka pale kama mtu wa mlima, lakini fanyia watu wote usawa. Nyinyi mtakula zaidi kuleni, lakini Wakenya wa kawaida pata haki yao. Kama wakati wa Moi. Wakati wa Moi hatujasikia kuna complaint yoyote. Moi alikuwa anawauliza shida iko wapi. Maana niambia Moi umekaa sana.
Kanyagia tu kidogo tupate information moja tu alafu umalizie dakika moja.
Some information ningemoja nimalize tu.
Tulia tu mheshimiwa, dakika moja, wewe sikiliza venye tunaongea.
Ah, sawa sawa.
Kitu ya kwanza, mambo ya kuongea ukabila ni mambo mbaya kabisa. Manake hii shares wanazungumza mambo ya shares inanishinda. Manake mimi najua hata Raila mwenyewe ana share saa hii. Mtu kama Mudavadi ile ana share, Weta ana share, Gachagua ndio nani? Ndio sababu nasema siasa ya ukabila hakuna haja. Manake wale wote wana shares. Manake mtu kwenda pale, mtu kama Mudavadi Na tuangalie tuone mpaka Weta, alafu tuone tuangalie tena wote walienda pale, manake ya shares waliambiwa kujeni hapa ili wewe leta share yako, Mudavadi wewe Weta leta share yako, alafu tunakupatia speaker. Sasa hii inakuwa shares watu wa Mlima Kenya tu.
Unajua mheshimiwa ambaye ananirekebisha amejisahau. Sababu mambo ya ukabila hata hakuna mtu mwingine, bali ni huyo Gachagua tu. Wakenya wote wako sawa. Hata hakuna Mkenya kwa jambo ya ukabila. Ukabila inakuja wakati wa siasa na ni wao ndio walete. Miaka yote tunakaa kama Wakenya, tunasoma pamoja, tunaishi pamoja, tunaoana, lakini wakati wa siasa tu walete ukabila. Kwa nini? Na nani alianza ukabila? Mwenye kusema shares mlima, shares mlima. Si Kenya yote kuna mlima, mbona watu waongelee mlima? Wanaongea mlima kwa sababu wajua ni wao. Angalia ndio mjue kweli ukabila ambaye anasema yeye. Deep state. Ukisikia deep state ni mlima. Ukisikia mambo ya mto mkubwa kumwagia mto mdogo ni mlima. Ukisikia yani majina yote makubwa makubwa ni mlima. Kwani Turkana hakuna deep state? Kwani Mombasa hakuna deep state? Kwani Kenya mzima hakuna deep state? Mamafia wako Kenya nzima. Ni kwa sababu wanaita mafia, si kwa sababu ya ubaya. Ni kweli kwa sababu Kenyatta alitangulia kushika ng'ombe watu wakakamua. Kweli walikamua. Na aliambiwa ibeni, mkiiba hamtashikwa, ni shauri yenu. Kwa hivyo kama walinyakua kweli, tumetangulia, wametangulia mbele, lakini pesa za Kenya. Sasa ndio unaona kabila fulani ndio tunaleta kabila kwa sababu ya nini? Kwa sababu hawa ndio wako kipao mbele, hatuwezi kataa. Washanyakua sana, wako nazo. Kwa tunasema waachie Wakenya wengine pia wale. Wewe unakusikia vibaya mwenzako Mkenya mwenzako akila, si makosa. Hatutaji ukabila sababu tunachukia ukabila. Kabila ulipewa na Mungu, na kama unachukia kabila yako sasa muulize Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu alikupatia wewe, wewe Mkikuyu, wewe Mjaluo, wewe Mkisii, wewe Mnandi. Mungu ndiye alikupatia ukabila. Shukuru kwanza hiyo. Sisi tunaongea kuhusu utendaji kazi. Kwa sababu ambaye hatendi kazi ni kabila fulani. Ukisema kabila fulani, haujasema kwa chuki, unasema kwa sababu ametoka jamii fulani ndio hajafanya kazi. Si kwamba tunachukia, kama tunachukia tumeoana. Tumeoana na tuleteni mashemeji. Ndio tunasema Gachagua kitu alituambia tujenge tutoe Ruto, lakini title deed alisema kwa mdomo wake iwe ni yao mlima. Sio kitu kiko wazi. Na ndio tunasema leo hatutaki. Wacha nikuje kwa mambo ya elimu, tuachane hii mambo. Hiyo siasa ya Gachagua na wengine, awache Ruto aende piga kumi yake kama katiba ilivyosema. Alafu wengine wakuje kwa sababu Kenya hii hatujawahi kuona rais na one term. Sisi hapana Amerika, Amerika super power, ulimwengu mzima inaangalia, si kama Kenya. Kwa hivyo nikiingia kwa mambo ya elimu, elimu ndugu zanguni, wewe unajua ulijipanga na maisha yako. Ukijipanga na maisha yako, serikali inakuja tu kutop up. Na isipo top up, nategemea pengine kuna mali imeenda kombo, ndio unaona mambo yanakwenda namna hii. Sasa Ruto ikiwa hata perform kwa sekta ya elimu ama sehemu nyingine, ashakwambia kuna kidogo ambaye anatoa, kwa sababu kuna watu wanaitwa macartels, na ndio nimetangulia kusema hapo. Hawa ndio wanafanya nchi, wako na pesa kikapu ya Kenya, na pesa mpaka izunguke ndio ifikie kila mmoja. Kama pesa haizunguki, huwezi kupata hiyo mambo. Ndio maana amepata aliyopata. Afadhali mtu anakuambia ukweli kuliko mtu anakufichia.
Kidogo kidogo, mheshimiwa, kidogo tu kuna information.
Amekwambia ukweli.